Akizungumza na viongozi mbalimbali katika ukumbi wa Verde kabla kuanza ziara ya mkoa wa Mjini Magharibi na Kaskazini Unguja, amesema Zanzibar ni kisiwa kinachotembelewa na wageni kutoka mataifa mbalimbali, hivyo mji wake unahitaji kuimarishwa katika masuala ya usafi na usalama. Waziri Mkuu ameitaka Wizara ya Elimu na Halmashauri kuongeza kasi katika elimu ili kuhakikisha vijana wanapata elimu bora na matokeo mazuri.
Imarisheni usafi. Hapa lazima pawe smart. Hiyo ni mji wa kitalii huu bwana. Mjini Magharibi ni eneo la kitalii. Lazima kila anapopita pavutie. Asiyekuwa na enjoy uchafu, asema ndio nikuja kutalii, yani kwa kuenjoy uchafu. Yani tusitengeneze difference ya hapa na kwake, ya kwamba huku kuchafu zaidi kuliko kule. Sasa aje aone vitu vingine ambavyo yeye hana, lakini sio uchafu ambao yeye hana anaukuta pia Zanzibar. Jiji bado si safi sana. Manispaa miongoni mwa jambo kubwa ambalo nyie mnatakiwa mjikite kufanya mji uwe smart. Yaani fanya yote hayo, lakini mji lazima uwe smart. Garden zenu ziwe smart. Kando kando ya barabara pamoja na chombo hicho, wakemeeni hao wafanye mji wenu uwe smart. Mkiwaacha wao wafanye wanayotaka, mnasema barabara za kwao, lakini wanafanya mambo wanayotaka, watawaharibia mji wenu. Na sisi tukija hapa, mstahiki meya unakuja huko smart, tutakwambia mji wako mchafu. Anayeambiwa ni nani? Mstahiki meya na halmashauri yako. Kwa lazima muwe mnakutana mara kwa mara kuwaelezana ambavyo hamridhiki na matunzo ya barabara kwenye majiji yenu. Kwa hiyo ni muhimu sana miundombinu iweze kuimarishwa.
Mheshimiwa Majaliwa amelitaka jeshi la polisi kusimamia maeneo yao katika kudhibiti uhalifu, wizi, udhalilishaji pamoja na kuacha kupokea rushwa, kwani ni adui wa maendeleo ya nchi. Aidha, amewataka viongozi kila mmoja kwa nafasi yake kusimamia na kuwajibika katika kuwahudumia wananchi bila kuwabagua itikadi za vyama, dini wala ukabila na kuepuka kuhujumu uchumi wa nchi.
Sasa serikali hii iko makini sana, haimvumilii mtumishi ambaye atekelezi haya niliyosema. Serikali hii haitaki mtumishi mvivu. Serikali hii haihitaji mtumishi mbadhirifu wa mali na fedha za wananchi. Serikali hii haitamvumilia mtumishi si mbadhirifu tu, lakini tunaweka jina ambalo watu wengi hawataki kulisikia, wizi. Haihitaji mwizi, lakini pia tuhitaji kuona mtu anaomba rushwa kwa mwananchi huyu maskini. Unalazimisha atoe rushwa ili muhudumie? Hapana. Kwa watumishi wa umma mko hapa, wengine mna mamlaka za kusimamia, simamieni haya, hayatokei kwenye ofisi zetu. Lakini wale ambao mko moja kwa moja kwenye utendaji, hakikisheni mnatenda bila hayo. Pia tunataka kila mmoja afanye kazi kwa bidii zote, uadilifu, uaminifu, uwajibikaji wa hali ya juu ndio msisitizo wa serikali.
Nasa Khatib, ZBC.